Siku za mwisho nitamimina Roho wangu kwa wingi kwa wote wenye mwili, wana na binti, wana na binti. Maana sisi ni watoto wa Mungu na kweli tunaitwa uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme. Mtoto wa mfalme, nakwambia hiki kitu leo, mtoto wa mfalme akienda mahala akieleza jambo ni nusu sheria. Mtoto wa mfalme, mfalme akieleza jambo si ni sheria? Jambo analoeleza mfalme ndio sheria, ndio katiba, ndio kanuni, ndio sheria. Mtoto wa mfalme akieleza jambo mahali ni sheria, na ndio maana huwa wanapita kwenye shule maalum ili wajue nini cha kusema, waseme mahala gani na kipi kilicho bora, ili wasiwavuke matakwa walio baba zao au mama zao, kama ndo mama ndo queen au kama baba ndo mfalme. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo maana yake na sisi pia, sisi hapa tuliopo hapa pia tu watoto wa Mungu, si ndio? Tu watoto wa Mungu kama vile Mungu alivyo, ana upendo na mambo yote anayoyafanya, ndio anatutaka na sisi. Si anatufundisha yeye upendo hapa tunajifunza leo namna alivyotupenda, maana yake anatutaka na wewe uwe na upendo. Tumeokoka, tupende watu. Tumeokoka, wewe umeokoka, taka na majirani zako waokoke. Wewe uliyeko hapa ni mtoto mdogo, taka na watoto wenzio waokoke. Inakuwaga hawa watoto hao wanawaletaga wenzao, wanawaambia twende twende leo, alafu akifika pale vingine ni Viislamu, unavipiga sala ya toba pale na vinaanguka, vingine vinajaa Roho Mtakatifu, vinajaa nguvu za Mungu, anakuambia uliponiwekea mkono nimesikia hivi. Maanake aliingia upendo, akamleta mwenzake. Sijawahi kuwafundisha kuhusu sadaka hata siku moja hao watu. Natoa ushuhuda. Huyu mtoto juzi alisikia uchungu huyu, akamwambia mama yake, mama, nataka nimpe mwalimu hela. Sijawahi waonyesha hata siku moja nina njaa au nimepitia maisha fulani hivi, yani kwamba sio yani kwamba muda huu nina maisha fulani, lakini ndani yake ndio mama, nataka nimpe mwalimu hela. Mama yake sasa anaona aibu, yaani mimi kabla sijaelewa nilikuwa namsikia mama yake anasema, wewe umpe 200. Sijui unanielewa, umpe 200. Yaani nilivyoelewa sasa, mama yake anasema nataka kukupa hela eti. Sikuikataa kwa sababu hii. Sasa usiseme mtumishi kumpa hela akatalia, hapana. Wewe mtu mzima tena naweza kukatalia kabisa hata mara 10. Yeye kwa nini alifanya vile? Niliruhusu apokee mbegu ya zaidi ya upendo, na niliona ndani yake ana upendo. Yaani amekaa anajifunza kila siku mpaka ameingiwa na upendo. Huwezi amini, kuna siku nilimalizana nao mapema, wakaniambia sisi hatuondoki. Silali na watoto tu pale, na watu wazima wapo. Wakaniambia hatuondoki leo, muda hujaisha. Na wakati kikawaida huo ndio muda ambao tunatakiwa tunamaliza. Wakaniambia muda bado, tunatamani zaidi. Ni nini? Si kwamba wanatamani kukaa na mimi, wanatamani kusikiliza maneno ya Mungu, neno la Mungu, wanatamani kusikiliza yaliyo mapenzi ya Mungu. Yaani pendo limeshamiminika mpaka imekuwa ni rahisi kusema tutakaa nyumbani mwa Mungu. Daudi alimpenda Mungu mpaka akasema alifurahi siku aliponiambia twende nyumbani mwa Mungu. Walikuwa wakianza kipindi cha mwanzoni mwanzoni kuja wanafurahia kuja, tunaenda kwa mwalimu, tunaenda kwa mwalimu. Lakini sasa hivi imefikia wakati hadi wanaambia mimi nitakuwa wa kwanza kufika. Hawaji tena kwa ajili yangu. Wakati mwingine hata nisipokuwepo nawapigia simu naambia mtaenda kuomba pale. Imefikia wakati imekuwa ni rahisi wanaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi sipo na wanaomba. Sijakuwepo kama mara mbili hivi. Niliwaambia waombe pale, wakaenda wakaomba. Ni mfano tu wa ushuhuda natoa ili uone kwamba pendo linapomiminika inakuwaje ni rahisi. Nikasikia kumbariki huyu mtoto. Nikasema Mungu amefanya hivi na akili zake. Hii naiweka kwenye kumbukumbu na sitaisahau kwenye maisha yangu. Na kumbukumbu hiyo, na hata sasa namdai Mungu afanye jambo kwa huyu mtoto kwenye maisha yangu. Na ndivyo inavyotokea hata kwenye moyo wa Mungu unapotoa sadaka kwa upendo inayofichwa kwenye pendo, si kwa sababu umewekewa sheria, toa fungu la kumi, usipotoa unalaaniwa. Inapofichwa kwenye pendo, Mungu anabariki, ndio anafungua milango. Kama mimi nimesikia raha vile, nimesikia raha vile, basi Mungu ni zaidi. Ndivyo hata Mungu leo hii, asubuhi ya leo, Mungu anatufundisha kuhusu upendo, kuhusu kupendana. Umeona mama fulani, mpende. Amekukwaza, msamehe, usimnange. Shoga yangu njoo, nataka tumuombee huyu mtu. Yaani nimefikia wakati namuona tu tukae tu tumuombee. Sio umuombee hapo unamsema wewe uongo. Unatumia tu ujanja kwamba tumuombee. Yaani nimejisikia kabisa, nasikia ndani yangu tumuombee. Muongo. Na hata kama mnafanyaga hivyo wengine hapa, msiseme sijui sirudi nyuma na siwaombe msamaha kwenye hiyo. Huo ni uongo. Mwambie Mungu, Mungu hivi hivi na hivi na hivi. Ikitokea sasa unaona hayo kwa hekima zako imefika mwisho, watafute watu ambao unaona huyu ana hekima, unaona? Natamani wasipotee. Wewe unafikiri kuna wazo gani ili tumsaidie? Sio nakwambia kila muda leo nataka kushuka. Nakwambia, yaani usimuelewi. Sio ukoje? Alafu na kamdomo huyu. Sio upendo. Asubuhi ya leo Mungu anatufundisha upendo. Tunajifunza upendo, anataka tupendane. Na huwezi kuthibitisha umempenda Mungu bila kumpenda rafiki yako, bila kumpenda jirani yako. Jirani yako ni nani? Shemeji, mke wa mtumishi John, jirani yako sio yule unaishi naye pale nyumbani. Ni jirani yako. Tuseme nikitoka hapa leo nyumbani naenda kuwapenda jirani zangu. Jirani yako ni yule aliye karibu yako wakati huo. Yaani hapo mtumishi John, kama leo mtumishi Kayombo kuna muda alikutoa nje pale, kama alikupa maneno makali kidogo hapo unasema mzee huyu, nataka nimtie ngumi. Hapo usimtie ngumi. Huo mkono wako usitake kuvuka kumtia ngumi. Mbariki, mwambie Mungu, mjaze hela nyingi zaidi yangu. Unaweza? Mimi nawezana naye mtumishi John. Kwa hiyo sio kama hawezi. Mwambie Mungu mjaze, mbariki. Alafu unataka kujifunza upendo. Unataka kujifunza upendo. Hata kama mtu amekuuzi, anataka kuharibia kumpenda Mungu. Kadri anavyozidi kukuuzi, msamehe. Yaani muombee kwa Mungu baraka. Muombee Mungu ambariki. Utajifunza upendo. Mchungaji katuuzi, katuwekea ratiba nyingi kali, si ndio? Mwambie Mungu mbariki mchungaji. Sasa sio mbariki ili kutoka ile jambo lako. Mungu anajua, kwa sababu Mungu ndiye achunguzaye mioyo. Atakuacha nalo miaka 10 mpaka ukae kwenye reli. Upendo unaingia. Upendo unaingia. Mimi unaingia, upendo unaingia.
Amina.
Mungu anatutaka tujue kupendana. Yaani huwezi kusema mimi nampenda Mungu. Oh Baba, Baba unaweza. Hakuna. Hakuna. Nasikia sauti nakwambia hiyo step unaipiga hivi. Mbona ukipiga step vizuri kumpa chakula yule aliyekuja ukakificha? Mbona alipokuambia nyumbani kwangu sielewi, naomba uniombee, ukazidi kwenda kumsengenya? Hiyo step unayoipiga ni bure hapo. Nawaambia itafikia wakati hapa mkiitwa mbele watu, njoo tuombewe kwa ajili ya kufunguliwa familia zetu na vitu gani, kwa sababu ya pendo la Mungu. Itafikia wakati tutakuwa tunaita watu watakuwa hawaji hapa mbele. Wote tumekamilika shirika. Walidumu katika imani, katika upendo, na waligawana vitu vyote shirika. Hawakugawana tu hela, waligawana hadi pendo, na wote pia ilifikia wakati hawakuwa na mapepo. Yaani wao ndio walikuwa wanatafuta watu walio na mapepo nje. Ndio kanisa likawa na nguvu kutokea hapo. Tumishi, mizizi zetu zile za Biblia, walikuwa kanisa miaka 40 lilitikisa ulimwengu. Miaka 40 kanisa lilifanya lilitikisa ulimwengu. Waligawana vitu vyote shirika. Walifanyia vitu vyote shirika. Hapa nikiwaambia vitu vyote shirika mnawaza hapa. Sasa zile sadaka mchungaji mbona anaondoka nazo peke yake? Kila siku asije kuja hapa tukagawana. Anaenda kula na mke wake. Naona ile gauni ya usiku tukanunulia hela yetu. Wewe unapigwa na Mungu. Wala sidhani kama anakula hata sadaka mchungaji. Sio sidhani, haina hata aibu hilo neno kusidhani kwangu mimi. Mtumishi wa Mungu hapa, najua wengine wanafanya, sidhani ni kama anafanya. Mtumishi, hapa hasemi mbele yetu hapa, si eti unakula? Hali. Hawezi. Yeye pendo lake limemiminika kwenye utu Kutufundisha tupokee, kutuachilia hizo sadaka zitasaidia vitu vingine. Kwa nini sababu ya upendo? Kwa nini au nini sababu ya upendo? Ni amri ya Mungu. Sababu ya sisi kupendana ni amri ya Mungu. Ukisoma kwenye Yohana 13 inasema amri hii ninawapa, pendaneni. Kwa nini tunatakwa tupendane? Ni ulinzi. Nasema upendo ni ulinzi. Nikimpenda mchungaji hapa alipokaa, si ndio? Ikitokea kuna mtu pale anataka kuja kupigana naye, lazima haraka uwe na uhakika mimi nitakuja nitakaa. Uwe na uhakika nitasimama hapa. Nalinda yeye asifanye asidhurike. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alimpigia simu mtumishi John wakati mtoto wake anaumwa, si ndivyo? Nilisikia hizo taarifa. Upendo wa Mungu alitaka ulinda. Yaani pale alikuwa ndo analinda. Na huenda alisema lolote litakalotokea mniambie, si ndivyo? Si alisema hivyo, lolote litakalotokea mnishirikishe, mnijuze. Ulinzi. Si tu hela, si tu maombi, hata kushiriki uchungu pamoja nanyi alikuwa yuko tayari. Kimuuliza atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, tunatakiwa tupendane au tuwe na upendo ni kwa sababu ni amri, ni ulinzi, lakini pia upendo ni njia ya imani. Upendo ni njia ya imani. Ukisoma kwenye Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 15 anasema hivi. Anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Tunavyoishi na Mungu si ni imani? Na neno la Mungu linasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, si ndio? Alafu anasema basi imani ni nini? Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini ni nini? Imetokana na baada ya kufanya kumpenda Mungu. Kwa hiyo ili tuwe na imani, njia ya kwanza rahisi inayotupa kuwa na imani ni kumpenda Mungu. Kwa hiyo upendo ni njia ya imani. Jambo la nne, upendo ni ishara ya makazi bora mbinguni. Tusome Yohana wa pili, Yohana wa kwanza hiyo mstari wa pili mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi: yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Anasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake yumo gizani. Kwa hiyo kumbe, usipokuwa na upendo wewe ni wa gizani, nyumba yako ni ya gizani, si ya nuruni. Nuruni ni wapi anapomaanisha? Ndani ya pendo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya pendo la Yesu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiwa na upendo ni ishara ya makazi bora. Kwa hiyo wewe tunapogundua una upendo, tunagundua pia huyu anaishi nuruni. Yaani sisi tunapokuwa na upendo tunajua huyu anaishi nuruni. Mchungaji hapa anaishi nuruni. Sijui naelewa. Mke wa mchungaji alitufundisha Jumapili iliyopita ibadani. Akasema siku moja niliona hivi, nikachukua nikawa napewa adhabu, napewa adhabu. Lakini kwa nini alikuja akatoa ule ushuhuda na akatufundisha ile kwa uchungu vipi? Ni kwa sababu ana upendo. Yaani naye yuko nuruni, anataka sasa na sisi tusiende wapi? Gizani. Tunaelewana? Tunaelewana? Anasema kingine, upendo ni uthibitisho wa utii na ukamilisho wa amri za Mungu. Ukiwa na upendo umethibitisha utii. Yaani utii unathibitishwa na upendo. Unyenyekevu unathibitishwa na upendo. Tulifundishwa hapa na mtumishi wa Mungu Jumapili iliyopita kuhusu swala la unyenyekevu. Wengine mmesahau, ndio msio mnasahau kwa mnajifunza Jumapili. Swala la unyenyekevu, si ndio? Huwezi kusema una unyenyekevu. Yaani tukishaona una unyenyekevu maana tunajua una upendo. Kwa sababu upendo ndio utakao kufanya unyenyekee, nyenyekea. Nyenyekea. Kwa sababu upendo ukiwa haumo kuna kiburi. Ndio maana unabishia, nyenyekee ili iweje? Nikamnyenyekea mchungaji, nimeshachoka kunyenyekea chini yake. Wewe una kiburi na hauna upendo. Lakini haraka hata mimi hapa hata huyu mtoto mdogo ananiambia nimekosea, napiga magoti. Kwa sababu kwanza nitamfundisha ajue kwamba kumbe kushuka ni kwa namna yoyote ile. Iwe kwa yoyote ile.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo, yaani ukiliona tunapata shida kwenye kupenda wengine, kuthamini wengine, kutanguliza wengine, umtii Mungu. Yaani una haja ya kuambiwa na sisi wewe utii Mungu. Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa hapa mimi sifanyi, hapa simtii Mungu. Anasema nyingine hivi, upendo ni upatanisho kati ya Mungu na mtu au mtu na mtu. Kwa nini tupende au sababu ya kwa nini tupende ni kwa sababu ni upatanisho kati ya Mungu na mtu. Anasema hivi, Yesu alikuwa kipatanisho kati ya sisi na Mungu. Alipokufa msalabani, alikuwa kipatanisho kati ya sisi na Mungu kwa upendo wake. Mimi nikiwa na upendo, wewe na uhakika, nikimwona mtumishi John amekwazana na mwanae, nitamfuata, nitamwambia mwanae, kweli twende kwa baba. Kwa hiyo mimi nakuwa nimebeba upendo. Sisi tunakuwa ni makontena au ni mahotpot ya kubeba upendo. Naenda sasa. Nikifunguka hivi inanukia ubwabwa au pilau. Sasa nikifunguka hivi kueleza inanukia upendo. Na nikieleza tu, muombe baba msamaha. Nimeomba sana baba msamaha, lakini nifikia wakati nimechoka. Muombe baba msamaha. Mtoto wake mkubwa na mtumishi John yuko wapi? Nakwambia muombe baba msamaha. Nimechoka. Kila nikimuomba msamaha nipiga. Muombe baba msamaha. Alafu anasimama, baba. Asijamwambia labda apige magoti, ila labda anapiga na magoti. Baba, naomba unisamehe. Upendo sasa utamchukua na huyu. Utasema nimekusamehe mwanangu. Na nikiwaacha atatoka ataenda atamnunulia mwanae. Mwanangu, shika hii saa basi baba. Wejeza. Nimefurahi baba. Unisamehe mwanangu. Mtoto baba naye anaanza kusema unisamehe mwanangu. Kuna mapito wanapitiaga watumishi, unafikia wakati Mungu anawaambia hao watumishi, si kwamba sikupendi, nimefanya makusudi. Ule ni huwa ni msamaha wa Mungu kuomba kwa watumishi wake. Hakosei, ila huwa anaonyesha kwamba hapana. Kwa hiyo mtumishi anasema unisamehe mwanangu, sio kama sikupendi. Bwana Yesu asifiwe. Ni upatanisho. Alafu upendo ni nguvu. Soma Wakorintho. Soma Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 4 na wa 7. Sura 13 mstari wa 4 mpaka wa 7 nasema hivi: upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake. Yaani lazima utawapa vipaumbele wengine. Upendo hauoni uchungu. Kwenye ile maana ya upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Kwenye ile maana ya upendo, kwenye kusamehe unamsamehe kabla ya kuomba msamaha. Upendo haufurahii udhalimu. Upendo pia hautaki ujinga, kwa sababu unajua ukifanya ujinga huyo atapotea. Upendo hufurahi pamoja na kweli. Mimi hapa ndugu zangu, naona niko kaa. Yaani natamani hata tungepata siku nzima tujifunze. Nafurahi pamoja naye. Ndio hawa walipokuwa hapo siku hao walipokuwa unawafundisha, wakaniambia mwalimu hatuondoki. Muda bado. Naambia muda tayari. Naambia mwalimu hatuondoki. Muda bado. Muda bado. Siku ya juzi usiku nilipotoka hapo, nimefika nyumbani. Yaani nasikia kutamani kuendelea kuona Mungu. Sikulala. Nilala kati ya saa 10 hivi au saa 9. Na usiku naendelea, Baba, riba riba, nianta, wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu. Kufurahi pamoja na kweli. Upendo. Oh, nimefurahi pamoja na kweli nyingine hapa hivi. Nimefurahia tena watu wengine wameingia hapa. Oh, haleluya. Upendo. Tunataka kumwabudu Mungu. Tunataka kumwabudu Mungu. Ili umwabudu Mungu inabidi uwe na upendo. Upendo ni njia ya kumwabudu Mungu. Upendo ni njia ya kumwabudu Mungu. Aabuduye kweli na kwa uhalisia huwa mara zote, mara zote, unajua anafanya anakuwa amempenda Mungu. Mtumishi hapa atathibitisha hilo moyoni mwake. Oh, viva. Wangapi walikuwa juzi usiku waliona nalia hapa, naimba, naomba, nalia? Nyosha tu mkono. Eh? Sikuwa natania. Yaani nafikia wakati sikuoni tena mtumishi John kwamba mtumishi inakuwaje? Mbona mdomo wake umekaa nampenda Mungu. Mtumishi alikaa akawa amepiga magoti, amefika hapa akapiga magoti, baadaye akaendelea akaomba tena akapiga magoti. Upendo unampelekea kumwabudu Mungu. Baadaye tena kaja tukamwona mtumishi tena akawa amepiga tena magoti hapa tena, naye mtumishi Kayombo Akaja hapa akapiga magoti hivi hivi. Unajua muujiza wewe? Eman, mwanaume afanye hivi, mwanaume afanye hivi, afu amelelewa kwenye misingi ya Kisukuma, Mwanza, Nyanza, bebe ngosha. Wanyakyusa wanasema nyambara. Mwanaume apige magoti. Upendo, upendo, bila upendo apigi. Mtumishi alikuwa na mwanaye anaomba, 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 rika ribo, ribo, ribo. Mtumishi John alikuwa anakuja, anatoka pale, anarudi, anatembea, kuna muda anafanya na hivi. Kama hakuna kaupendo, thubutu, na huwezi kumwabudu Mungu bila njia hiyo, huwezi kumwabudu Mungu. Unataka kumwabudu Mungu, unataka uje leo hapo kumwabudu Mungu, amua kuwa na upendo, miminika, kubali kusema nataka kumpenda Mungu. Itakuwa rahisi kumpenda mke wako kwenye ile aina ya upendo wa kimahaba. Itakuwa rahisi kupenda ndugu zako. Mimi hapa ushuhuda wangu, baba yangu na mama yangu hawakuwahi kuniona nina akili, lakini mpaka leo hii ninawapenda wazazi wangu. Yaani hamna chuki, hakuna. Kuna kijana mmoja alikuwa ni shoga, alinitaka kimahusiano hayo, lakini hata leo sitaki kukutana naye kwa sababu asinipelekee kwenye huo uasi, ila ninampenda na kumwombea Mungu rehema. Mtu amekuumiza hapa kanisani, imefikia wakati watu hata nyumbani huenda hata wakatizi siku hizi. Wapende, waombee baraka, usiumie hata ukasema siendi tena. Wewe uliwapenda, wewe una upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumbuka hilo, ndio jambo kubwa kabisa. Huwezi kusema unakuja hapa alafu una uchungu na jirani yako nyumbani, kapatane naye. Ndio maana Yesu anasema rudi kapatane naye. Yaani unachokuja kukifanya hapa, Baba naomba unisaidie, Baba wewe unastahili. Hastahili kwa sababu hujamstahilisha kwenye kumpenda mtu kule, hujamstahilisha kwenye kumsamehe mtu kule, hujamstahilisha kwenye kumfadhili mtu kule, hujamstahilisha kwenye kumvumilia mtu kule. Viashiria vya upendo: utasamehe, utawafadhili wengine, utawapa wengine, utawavumilia wengine. Upendo utamtumainia watu. Naenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Ili ijulikane ishara, utajikuta tunawathamini wengine. Hautojivuna, mimi ndo mzuri wanawake sasa. Mimi ni mzuri, yaani nikienda pale kanisani kila mtu ananishangaa mimi. Mimi ndo mzuri. Na upendo, wewe ni sifuri. Tena sio tu kwamba ni 80%, wewe ni sifuri, ni mavi, ni bure. Paulo anasema ni ubatili mtupu na kujilisha, na hesabu haya kuwa ni mavi. Isiukose utu na uweza wa Yesu. Anasema hivi, upendo ishara yake utajikuta tu kama ulikuwa ni mtu msengenyaji, utaanza kutokusengenya watu. Maana upendo umeingia, na ukiingia unakuwa ni rahisi kupenda familia, kupenda marafiki, kupenda nchi yako. Tunasikia vuguvugu na kwenye nchi yetu. Mimi pamoja na yote nilikuwa huko nchi za nje, wenzangu wanamtukana Rais Samia. Nilikuwa naambia ni kweli anakosea, lakini sio vizuri. Yule ni rika la mama yako. Mimi Samia ni rika la mama yangu. Nilikuwa naambia huyu ni rika la mama yako. Fikiria wewe ndio mama yako anatukana, hivi utajisikiaje? Si ndio? Najua kuna wengine mnaenda mnaumia, lakini muombe kwa Mungu. Lakini mwambie Mungu, ikiwa si mapenzi yako kukaa, basi na yatimie. Kama sio mapenzi yako awe rais, na yatimie. Lakini Mungu mfungulie mlango wa rehema. Ndio upendo. Ndio upendo. Swali la kujifunza na la kujiuliza, je, una upendo? Kwa jinsi tulivyojifunza tulivyoanza tangu mwanzo mpaka hivi sasa, hapo ulipo una upendo? Jiulize tu mwenyewe, wala usijibu. Na kama ukiona hauna upendo, uwe tayari baadaye kumfuata mtumishi, au hata wakati tunaendelea na ibada mwambie Bwana, naomba unisamehe. Au hata tukiwa tuko hapo mwambie Bwana, nilikuwa sijaelewa maana vizuri ya upendo, lakini nashukuru nimepata kuelewa, unisaidie na uniwezeshe. Faida kuu ya upendo, unakuwa rafiki wa Mungu, unageuka nyumba ya Mungu, kanisa kukua pia. Hayo tu mambo matatu: unakuwa rafiki wa Mungu ukiwa na upendo. Mungu hufanya siri na mambo na makao kwa wale wampendao.
Unakuwa rafiki wa Mungu, alafu unageuka nyumba ya Mungu. Anasema aulaye mwili wangu, maana yake anayenipenda na kunikubali mimi hukaa ndani yake naye ndani yangu, maana yake inakuwa nyumba ya Mungu. Si neno linasema sisi ni nyumba ya Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Alafu la tatu, ili kanisa letu likue hapo, inabidi tupendane. Ili kanisa letu likue, inabidi tupendane. Hii si habari ya mtumishi kutupenda peke yake, hapana. Ili kanisa letu likue, inabidi tupendane. Wenye vipawa vya kufundisha watatamani wenzao wafundishwe, wajifunze, wawe na ufahamu, ili wakienda kuhubiri Injili wasikosee. Usifike huko kuhubiri Injili afu ukasema kama umejaliwa na sadaka yako, weke sadaka yako. Hujamfanya hata mtu mmoja aokoke afu unataka sadaka. Huo ni unakuwa ni upuuzi wa kiroho. Kwa hiyo ili kanisa likue, inabidi kuwa na upendo. Tuamue leo kupendana, si kwa unafiki. Na tukipendana kweli kweli, na hakikisha ndani ya kufika mpaka mwezi wa 9 ili kanisa litafika mpaka kule. Kwa sababu mtu atawaza watu waongezeke, niende wapi nikasababishe watu wakutane na Mungu, si watu waje kutoa sadaka. Usiwaze kusema sadaka zipo kwa sababu watu wa kwa sababu Mungu anajua kumbe niwaletea watu ili mpate hela. Waza watu waje kujifunza, wakae wajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.